Yes, tarehe 25 ya mwezi wa 12 ni Jumatano ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe unaitazama NYTV, tukutakie sana heri ya Krismasi watazamaji wetu wapendwa wa NYTV popote ambapo unaifuatilia NYTV. Wewe Krismasi yako unasherekea ukiwa wapi? Sisi NYTV tuko katika mkoa wa Singida na hapa nipo katika kanisa la TAG ECC inachungwa na mtumishi wa Mungu Askofu Abel Manupa. Tuko hapa kukuletea ibada ya Krismasi. Popote ambapo unaifuatilia NYTV ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, karibu sana, sherekea Krismasi na washirika wa TAG ECC hapa Singida. Pamoja na mimi Messi tunayekuletea matangazo haya kutoka hapa na direkta wangu Pascal William Nyamwihula. Karibu furahia nyimbo za Krismasi. Wamekuandalia nini waimbaji na kila ambacho wamekiandaa kwa ajili ya kusherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alizaliwa miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Leo tunaadhimisha tu kumbukumbu yake ya kuzaliwa kwake. Je, Yesu amezaliwa ndani yako? Kumbuka leo tunapoadhimisha sherehe ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, hakikisha kwamba Yesu Kristo amezaliwa ndani yako, ili unaposherekea usherekee vizuri kwa ushindi, kwa kuwa Yesu atakuwa amezaliwa ndani yako. Mimi ni Messi Malio, karibu sana, sherekea Krismasi na nyimbo za Krismasi mahali hapa, waimbaji ambapo wamejipamba, kwaya mbalimbali, waimbaji binafsi na praise team wakiwa wanamtukuza Mungu kwa siku hii kubwa sana ulimwenguni ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Merry Christmas kwa watazamaji wetu wote wa NYTV.
Nakutakia, nakutakia, oh nakutakia, oh nakutakia, nakutakia, oh nakutakia, oh nakutakia.
Amen. Hallelujah. Haya, tuambie Vila katoa wapi huyu?
Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda. Kwa jina naitwa Avila, sio Avila Manupa tena, naitwa Avila James. Huyu ni mume wangu, tumetoka Arusha, tumeona vyema tuje tusherehekee pamoja nanyi Christmas.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wote.
Amen.
Merry Christmas.
Na pia.
Mbarikiwe.
Amen. Mungu awabariki sana. Yaani unanikana mbele ya madhabahu. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana we. Jamani, huyu ndio binti yangu wa kwanza. Nashukuru Mungu amempa mume na mimi nimepata mkwe. Kwanza warudi eti Avila arudi hapa. Samu na mke wako njoo. Samu na mke wako njoo. Jamani, mwaka wa maongezeko. Unajua mimi tulioana na mke wangu sikuwa hata na sanduku, nilikuwa na rambo, nakumbuka kabisa. Siku hiyo tumetoka kwenye sherehe, nilikuwa na rambo tu, unaona eh? Si unaona? Mwaka huu Mungu amenitendea. Samu kaniletea mkwe. Avila kaniletea mkwe. Mwaka wa nini? Haleluya. Nataka wachukue picha pamoja. Shemeji, shemeji, wengine wameletwa na ng'ombe huko, amekuja na ng'ombe, huyo amekuja na ng'ombe. Mungu naye ni mwema. Asanteni sana. Labda na mama apige picha, piga picha. Mambo kama haya mama ni muhimu. Kasoro mimi tunaogopaga picha, nyewe piga picha. Martha yuko karibu. Kimbia basi mama, njoo ukae upande wangu hapa. Ehe. Protocol hiyo. Come on. Amina. Bana kwa shemeji. Huyo ndio mtoto wangu wa mwisho. Huyo wa kwanza, huyo wa pili, watatu ameshindwa, yuko kazini. Hiyo ndio familia yangu. Maombi yenu mliotuombea ndio matokeo yake haya. Haleluya. Kwa kweli tunamshukuru mwenyekiti wa kina mama. Njoo ujichomeke kwenye picha hapa na kamati yako. Wameomba mpaka imetokea. Mwenyekiti wa kina mama na kamati yako, njooni muingie hapa. Mumeomba. Watu wameolewa kwa fujo, wameoa kwa fujo. Na bado zipo. Katibu atasimama sio muda, ataanza kukuletea matangazo ya mambo ya mwakani mapema. Mwambie asubuhi na mapema. Na nyie mtabasamu basi, mkasirikia nani? Haya, Mungu awabariki, mkakae salama. Niweze kuwakaribisha wageni wengine ambao mmekuja siku ya leo. Naomba tusimame wageni, ama ni mwenyeji ulisafiri muda mrefu, karibu simama. Yaani ndio sherehe, si ndio tunasherekea. Alafu ukijifanya mwenyeji ni ajabu, kwani hujulikani?
Shangilia, maana mtetezi wako amezaliwa kwa ajili yako wewe.
Utukufu na Mungu juu, na duniani iwe amani kwa watu wote, kwa maana amekuja mkombozi wa ulimwengu. Haleluya.
Pangusa machozi mama, futa mavumbi yako, shangilia, maana mtetezi wako amezaliwa kwa ajili yako wewe.
Maana kwa ajili yetu amezaliwa mtoto mwanaume, uweza wa kifalme umabegani mwake. Shauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, naye amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Maana kwa ajili yetu amezaliwa mtoto mwanaume, uweza wa kifalme umabegani mwake. Shauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, naye amekirimiwa jina lipitalo majina yote.